Moja kati ya platform ambayo nzuri kabisa na platform ambayo inaonyesha ukuaji wa wasanii wakubwa duniani ni Billboard Charts au Billboard. Hao ni watu ambao wanafanya kama kuonesha wasanii wakubwa na chati zao kupanda na kushuka katika kidunia zaidi. Lakini pia Billboard wamemposti Diamond na wakatumia kigezo cha Diamond kama msanii ambaye anapaswa kuigwa kimataifa na anaonekana kwamba atatoboa sana kimataifa kwa sababu ni msanii of course anayefanya vizuri na ana jumla ya subscribers au wafuatiliaji katika mtandao wa YouTube jumla ya milioni 3,600,000, lakini pia ana jumla ya viewers milioni 980, lakini pia katika chaneli yake 80% ya watu wanaomwangalia, wanaofuatilia muziki wake ni watu kutoka nje ya nchi na wanakuwa na view kabisa kati ya hao ambao nimekutajia hapo milioni 980. Lakini pia wamemtumia huyu Diamond kama mtu ambaye anapaswa kuigwa. Kwa sababu gani? Anaweza akatoboa mbele kabisa na anatumia vizuri mtandao wake wa YouTube. Sasa Billboard waliandika maneno haya yafuatayo: In that time, Platnumz as amazed that Meenan characterized as a mind-blowing 3.6 million subscribers and 90 18 million viewers on his channel. It's about 90% of them outside of Tanzania for the measurement of period of May 1, 2019 to May 1, 2020. Meenan say that globally Kenya, which is on Tanzanians and northern borders, drove the most views for Platnumz, followed by Tanzania and the United States. Sawa, hayo ni maneno ambayo waliandika au watu wa Billboard. Na mtandao maarufu wa kupanga charts za muziki duniani ambao unaitwa Billboard umeachia makala wakieleza namna ya kupata mafanikio kimataifa kwa kutumia mtandao wa YouTube, huku wakimtolea Diamond Platnumz ni star ambaye anatoka Tanzania kama mfano katika hili kitu ambacho amekisema. Na makala hiyo imeandikwa kuwa hivi ambao nakuambia sasa hivi. Wanamuziki wa Marekani wanatafuta njia za kutoboa kwenye YouTube. Wanapaswa kusoma mikakati ya kufanya na kuachia video kutoka kwa wasanii wa Kiafrika. Sijui umeelewa hapo. Wasanii wa Magharibi wanaweza kujifunza kutoka kwa kile wanachokifanya wasanii wa Kiafrika, haswa wale ambao wamefanikiwa kimataifa. Mmemzungumza meneja wa YouTube ambaye anaitwa YouTube Music Trends. Meneja wake anaitwa Kevin Meenan ambaye amesimamia ukusanyaji wa uchambuzi wa data za chati za muziki wa YouTube. Ameeleza kuwa akivutiwa sana na mbinu pamoja na ubunifu ambao anaotumia msanii wa Bongo Flava ambaye anaitwa Naseeb Abdul wa Tanzania almaarufu kama Diamond Platnumz katika chaneli yake YouTube, sehemu moja tu ya wakati ambao anafanya yeye mikakati yake. Ujasiriamali ambao unamfanyisha yeye aweze kutoboa kabisa katika muziki wake, mfano kuwa na FM yake, usimamizi wa huduma, kurekodi na kuchapisha kama kampuni ya burudani ambayo ni Wasafi Classic WCB. Kwenye makala hiyo Kevin Meenan amesema kuwa ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye YouTube ni umemstaajabisha sana, akiwa ana subscribers milioni 3,600,000 na zaidi ya jumla viewers milioni 980, huku 80% ya watazamaji wakiwa wametokea nje ya Tanzania. Kwa kipimo cha hiki kinaonekana kwamba kipimo kilifanyika Mei 1, 2019 mpaka Mei 1, 2020. Meenan amesema kwamba kimataifa Diamond alitazamwa zaidi na watu wa nchi ya Kenya ikifuatiwa na Tanzania na Marekani. Kwa hiyo Billboard wametueleza kuwa msimamizi huyo wa YouTube Trends ambayo alishangazwa sana kupitia kwa Diamond amesema kwamba zaidi ya video ambazo zipo kwa channel Diamond ni zaidi ya mizi video 600 kwenye mtandao wa YouTube. Kwa kweli ilibidi nichunguze mara tatu ili kuhakikisha kuwa ilikuwa sawa, alieleza huyo. Wamemsifia sana Diamond kwa kuweza kufikisha video 200 akitangaza official video moja, huku akitolea mfano wimbo wa Jeje ambao Ukiachana na video, lakini kuna dance video, cartoon video ambayo hiyo ina animation, lyrics pamoja na official audio. Kwenye makala hiyo Billboard wameeleza kuwa uchunguzi wao wamegundua kuwa wasanii wengi ambao wamefanikiwa kufikisha subscribers zaidi ya milioni 1 basi huwa wanatazamwa zaidi na watu wa nje ya nje yao, maisha nje ya nchi yao pia. Wanasema Kevin Meenan amesema amewahi kufanya uchunguzi na kuangalia chart 100 ya Tanzania na Nigeria na alikuwepo yeye Diamond. So hivi ni vitu ambavyo vimeandikwa na good news kwamba tunao Mtanzania sasa hivi ambaye kidogo amezungumziwa katika chati za Billboard, na congratulations for Diamond Platnumz and all ambao wanakuwa wanamuongoza na watu wote ambao wanamsupport. So Misha Romi, this is the title. Karibu sana.